Kuangalia hapa ikibadilika tu, mtu akiweka bei ya juu ya hii 2620 huyu anashuka, maana yake ameshindwa, si ndio? Anapanda yule mwingine aliyeweka bei ya juu. Huu umekamilika huu mnada kwenye ghala hii ya Skarabu ambayo bei tuliyopata sasa hivi ya juu iliyopatikana 2620. Kwa hiyo huyu ndo ameshinda hii lot, si ndivyo?
Kwa hiyo katika kilo hizi ambazo leo tumezipeleka katika mnada wetu wa kwanza wa MAMCU, bei ya juu ilikuwa ni shilingi 2620, lakini bei ya chini ilikuwa 2500. Kwa hiyo sasa tuna wajibu wa kukubali au kuzikataa, na nyinyi bei mmeziona. Ndio maana tunasema tunaendesha kidigitali ili maamuzi ya kukubali bei ni ya wakulima wenyewe. Kwa hiyo mimi kazi yangu kuwauliza bei, si mmeziona jamani? Bei tunazikubali au tunazikataa? Tumezikubali eh? Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa kuzikubali bei hizi.
Eneo la ubora ni eneo la muhimu sana. Kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala tuna check up pointi tatu za ubora. Kwanza, ubora wa kwanza unaanzia kwa mkulima, lazima asafishe ufuta wake vizuri. Lakini ikija sehemu ya pili ni sehemu ya kwenye sehemu ya kukusanyia ambayo ni sehemu ya AMCOS. AMCOS lazima ahakikishe ufuta anaopokea ni ufuta safi. Lakini sehemu ya tatu ni sehemu ya ghala kuu ambako wao ndo wanatuhakikishia, wanatujengea imani kwa wanunuzi kwamba kila ambacho tunakiuza ni kitu safi na chenye ubora wa kimataifa. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa ndugu zangu wa AMCOS, najua mko hapa, tuhakikishe ufuta ambao tunapeleka ghala kuu ni ufuta ambao ni msafi.
Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi sasa hivi imeamua kufanya mambo kwa uwazi. Zamani minada kama hii tulikuwa tunaisikia tu, bei tunazisikia tu, lakini leo mmekuwa mashahidi kuangalia namna minada inavyoendeshwa. Nafikiri mmefaidika, mmejionea wenyewe, na Mheshimiwa diwani hapa anaomba minada ifanyike kila siku hapa, hataki iende sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana. Lakini jambo lingine ni washukuru sana wakulima wenzangu, maana mimi mkulima, kwa namna ambavyo tumekuwa wasikivu kusikiliza serikali yetu mambo ambayo wanatushauri. Zamani tulikuwa tunategemea zao moja tu, zao la korosho. Ufuta tuliacha, mbaazi zilikuwa ni mboga, choroko tuliacha kulima, lakini serikali yetu ikaona afadhali tuwahamasishe wakulima waendelee kulima mazao mbadala badala ya kutegemea korosho ili tujiondolee umaskini. Leo tumekuwa wakulima wazuri sana wa ufuta. Naomba tuongeze jitihada kwa manufaa yetu sisi wenyewe.
Naomba sana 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 tulinde ubora wa mazao yetu. Kulinda ubora wa mazao yetu tunaanzia shambani, tukifuata taratibu zote za kuandaa mazao yetu yakiwemo korosho na vitu na ambazo muda mwingi miti hii inakuwa tayari iko shambani, lakini na taratibu zake. Tunaenda kuweka sumu, kuna ile dawa tunaweka na mbolea na vitu vingine vyote. Mtu anasubiri mpaka apate zote kwa wakati mmoja, wakati kingine kiko ndani. Kila ulichopata unaanza nacho ili kuhakikisha kwamba unakwenda na wakati. Kila kitu kinawahi kulingana na muda wake, si ndio ndugu wananchi? Kwa tuhakikishe sana tunafuata utaratibu wa mazao yetu, wa kuandaa mashamba yetu, lakini na kusimamia mazao yetu ili yaweze kuwa bora. Tunaposema ubora, tunaanzia shambani, lakini pia tukitoka huko tunaanza kuandaa mahali pa kuweka mazao yetu. Mara nyingi tunakuja kukaguliwa, tunaambiwa mazao yana unyevu, sijui yana kitu hiki, yana mawe, yana mchanga, lakini wengine pia wanatumia mchanga huo kuongeza uzito. Sio kitu kizuri.
Mnaharibu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba mazao yetu yote ni safi, ni salama, lakini mazingira ambayo tunahifadhia mazao yetu pia yanakidhi viwango vile vya kimataifa, kwa sababu haya mazao ambayo tunapeleka sokoni, soko hili ndio maana mmeona ni la kidijitali.